Na mtazamaji, siku hii ya leo Oburu Odinga pamoja na timu yake ya Linda Ground wamejaribu kuvamia ngome ya kisiasa ya Babu Owino upande wa Embakasi. Mtazamaji wangu, nataka kwenye hii video nikuoneshe vile wameweza kufanyiwa, vile wamepokelewa upande wa Embakasi East. Unafahamu kwamba hii ni ngome ya kisiasa ya Linda Ground, haswa Babu Owino mbunge wa Embakasi East. Mtazamaji wangu, nataka nikuoneshe tu vile wameweza kupokelewa pale, kwa sababu unajua kwamba mtazamaji wangu, hii timu ya Oburu Odinga imekuwa very very unpopular baada ya timu ya Babu Owino kuweza kujiondoa na hiyo ODM ambayo inasemekana kwamba mtazamaji wangu, spirit ya baba iko kwa hii timu ambayo iko na kina Sifuna na sio hiyo timu ambayo iko na kina mtazamaji wangu kina Babu Owino ama ambayo iko na kina Oburu Odinga na hao wenzake. Mtazamaji wangu, in fact hata watu wa kutoka upande wa Nyanza region wanasema kwamba William Ruto aache kudanganywa na hii timu ya kina Oburu, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba hiyo timu hakuna mahali itakupeleka na hakuna Wajaluo watakupigia kura.
Kuna kitu ingine tena ameongea leo. Amesema watu wake wachukue kura. Mimi ningependa IEBC wawapatie kura mbili mbili. Bado Ruto ni one term. Mambo inaenda elea hivyo polepole, na kuna kitu kingine hapa. Ile mambo ya sufuria sitaki niongee kwa sababu waliongea vibaya na Raila na wakamugonga akiwa uhai. Raila akakasirika akataka kusaidia Wakenya, wakakataa kabisa. Sasa walimeza samaki na nyuma yake imewashinda kuingiza ndani. Sasa wanameza wanafanya eh. Yes, wananchi oe. Mimi ndio Rosti Kabiro. Mimi ndio Rosti Kabiro. Na last time tukiwa hapa niliwaambia mimi ni Jaluo original. Na ninajua vile damu ya Wajaluo inachemuka polepole kuhusu mambo ya one term na two term. Nikawaambia tunaenda Kisumu. Wacha niwaelezee kitu kimoja. Kisumu walileta maguni na vimbo na mafimbo na panga.
Uliona?
Hao watu vile waliona tu Babu Owino na Orengo, kila mtu aliweka panga chini, pangla, na wakasema ni one term. Kwa hivyo Kisumu, wananchi mpo? Kisumu vile waliona James Orengo na Babu Owino, mpaka Chokora alisema ni one term. Kwa hivyo ile hesabu yenye Mheshimiwa Ruto alikuwa akipiga na Wajaluo apige ingine. Na kuna kitu ingine tena ameongea leo, amesema watu wake wachukue kura. Mimi ningependa IEBC wawapatie kura mbili mbili, bado Ruto ni one term. Mambo inaenda elea hivyo polepole, na kuna kitu kingine hapa. Ile mambo ya sufuria sitaki niongee kwa sababu waliongea vibaya na Raila na wakamugonga akiwa uhai. Raila akakasirika akataka kusaidia Wakenya, wakakataa kabisa. Sasa walimeza samaki na nyuma yake imewashinda kuingiza ndani. Sasa wanameza wanafanya eh. Wananchi pa wale watu wenye waliongea mambo ya sufuria, mimi sitaki kutaja jina ya mtu juu anajijua. Wenye walipeleka nyumbani, kuna wenye walikufa, saa hii wanapambana nao kiwafu, kiupepo, kiubaridi. Saa hii kura ya Ruto haitaibiwa na mtu wa kawaida. Raila akiona Ruto anawepata 10, Raila anachukua anaweka pande hii. Juu Raila hakukufa na amani. Kwa hivyo hii mambo ya one term ni real. Hata ukibembeleza namna gani, ona vile watu wa Ruto saa hii wanaongea. Gladys Wanga saa hii anakasirikia kila mtu mpaka watoto wake. Juzi nimesikia ati anataka kuenda safari fulani na driver wake. Akastukia tu driver, akastukia tu Gladys Wanga na waslap. Tap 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 tap. Mambo ya Ruto ni one term. Hata Yesu Kristo asimame na yeye one term. Hata Muhammad asimame na yeye one term. Hata Malaika Gabriel asimame na yeye one term. Hata Judas Iscariot asimame na yeye one term. Asanteni.
Kwa Kwa sababu hata juzi wakati kina Sifuna walikuwa huko, Wajaluo wote walikuwa wanasema one. So mtazamaji wangu, ukweli wa mambo ni kwamba haitakuwa rahisi sana kwa President William Samoei Ruto kupata kura nyingi sana vile anafikiria upande wa Nyanza region, kwa sababu uliona vile Sifuna alifika pale na vile watu waliweza kumpokea Sifuna, vile watu walikuwa wanamwambia one term. Ndiyo inaonyesha wazi kwamba mtazamaji wangu, William Samoei Ruto bado hajakubalika upande wa Nyanza region, ukizingatia kwamba goons walikuwa wengi, walikuwa wametishiwa, watu walikuwa wametishiwa kwamba kutakuwa na watu watapigwa, watu watafanywa hivi, lakini bado watu walijitokeza kwa wingi walipoona tu Babu Owino na kina Sifuna wakawa hawawezi kuwa controlled tena, na ule goons ambao walikuwa wametumwa waweze kuwafuruga ikawa ni ngumu sana kwao. Sasa angalia kina Mbadi vile wameingia, mtazamaji wangu, kama vile unaona hapo kwa hiyo video, hao ni kina Mbadi na vile wamekuwa wakiingia hapa upande wa Embakasi siku hii ya leo, mtazamaji wangu. Watu ni wawili watatu, na bado hao watu ambao wanafuata kina Mbadi, mtazamaji wangu, hao ni watu wa one term. Nimekuambia kwamba one term itafika karibu kila mahali hapa nchini Kenya 2027. In fact, yule mtu ambaye atasimama na hizi chama ambazo ziko one term kama kina Wiper, kina DCP, hizo vyama ambazo ziko kina Jubilee, huyo atakuwa kwa mafuta, kwa sababu uwezekano wa kuwa mshindi uko juu sana. Lakini jaribu tu uingie chama kama UDA, uingie chama kama ODM, hiyo ya kina Sifuna, hiyo ya kina Gladys Wanga, utakuwa kama utapita, itakuwa una bahati sana, haswa kama utakuwa umesimama na kitu kama UDA hapa jijini Nairobi, Mombasa, Eastern, pengine tu sema Rift Valley, some parts of Rift Valley, kwa sababu sio kila mahali. Tumeona juzi Ruto vile alikuwa analalamika kwamba akiwaomba watu wampigie kura. So mtazamaji wangu, yeyote ambaye atakuwa kwa hii timu ya one term, huyo atakuwa ana uhakika kwamba 2027 yeye ndio atakuwa ameibuka mshindi. Lakini kama utakuwa kwa hii timu ya two term, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba kama wewe ni mbunge ama MCA, iwe hii ndio mwaka yako ya mwisho, na kama unataka kuwa mbunge tena usahau, kwa sababu hiyo inazidi kuwa very unpopular kila siku. Yaani mambo ya two term inazidi kuwa very unpopular kila siku, kwa sababu Wakenya wanaona na wanaona kwamba hii two term haitasaidia hata kidogo tukielekea mwaka wa 2027. So sijui una maoni gani mtazamaji wangu, ningependa sana nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba kama ni mara yako kwanza kututazama, uchukue sekunde yako moja ama mbili ujiandikishe na hii familia ya Jtany Daily Politics kuweza kusubscribe na kutana notification bell ili tunapoachia video kama hii unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipokea. Mimi najulikana kama Jtany na hii ni Jtany Daily Politics, na kuomba tu usiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.